AM Online TV.
Uwekezaji ni miongoni mwa sekta zilizopewa kipaumbele katika uongozi wa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ili uwe na tija kwa mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Katika kipindi cha uongozi wake, tayari miradi zaidi ya 296 imewekezwa yenye thamani ya dola za Marekani bilioni 4.5. Miradi hiyo ni pamoja na hoteli 112, biashara ya majengo 56, viwanda 36 na sekta nyingine kama vile elimu, afya, kilimo na ufugaji, ambayo imechangia ongezeko la ajira zaidi ya 17,000 kwa mwaka. Miradi hiyo ni mingi ikilinganishwa na miradi iliyowekezwa kwa takriban miaka 10 iliyopita kabla ya kuingia madarakani serikali ya awamu ya 8. Kasi ya uwekezaji imeimarika kutokana na maboresho ya sheria ya uwekezaji ambayo sasa imeondoa changamoto kwa wawekezaji na kuweka mazingira wezeshi bila bugudha yoyote. Hata hivyo, hatua hiyo imechangiwa na kuimarika kwa kituo cha huduma kwa wawekezaji ambacho kwa sasa mwekezaji anapatiwa kibali cha kazi ndani ya dakika 15 tu, kibali cha ukazi saa 24 na cheti cha uwekezaji ndani ya saa 24. Kwa kipindi cha uongozi wa nahodha wetu Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi, jumla ya vibali 2089 vimetolewa kwa wawekezaji na vibali vya ajira 2587 vimetolewa kupitia kituo cha huduma kwa wawekezaji. Katika hatua nyingine, serikali imehakikisha visiwa vidogo vidogo vinakuwa na tija kwa taifa kuruhusu uwekezaji katika visiwa hivyo, ambapo tayari miradi 16 ambayo imewekezwa kwa dola za Marekani zaidi ya milioni 3. Fursa hizi za uwekezaji katika visiwa zinachangia kwa kiasi kikubwa ongezeko la ajira kwa vijana.
ZIPA kwa kushirikiana na taasisi nyingine za serikali zinaendelea kuhakikisha kwamba miradi ya uwekezaji inarejesha kwa jamii kuanzia maeneo ambayo uwekezaji ule unatekelezwa, maeneo ya karibu na Zanzibar nzima kwa ujumla.
AM Online TV.